Imani isiyoambatana na elimu inapoteza ubora. Na ndio maana Mwenyezi Mungu aliposema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, hazikutajwa daraja kule kwa waumini, lakini zitatajwa daraja kwa wanazuoni, walladhina utul ilma darajat. Kwa hiyo hawa wana daraja nyingi zaidi kuliko wale wenye imani tu pasina elimu. Kwa hiyo tunatakiwa tuthamini elimu kwa sababu ya kuumbwa kwetu au kuletwa hapa duniani, kwanza tulitakiwa kwanza tuithamini elimu. Na ndio maana unakuta kwamba Adamu alayhi salam Mwenyezi Mungu alipokusudia kumuumba na akawaeleza malaika, malaika walishangaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu malaika walimchunguza jini. Jini aliumbwa kabla yetu. Kwa hiyo majini walifanya maasi makubwa hapa duniani ya kumwaga damu na mengineo kama tunafanya leo wanadamu. Kwa hiyo wakalinganisha, ikiwa huyu jini ameumbwa kwa nini moto ambao thamani yake kidogo iko juu, na Mwenyezi Mungu sasa ataka muumbe kiumbe kutokana na udongo. Kwa hiyo ina maana huyu atakuwa daraja yake chini kuliko jini. Kwa hiyo huyu atafanya maasi zaidi. Walifanya kiasi, walilinganisha. Kwa sababu hiyo basi wale wakashangaa, vipi unamleta kiumbe atayefanya ufisadi na uharibifu duniani? Walichotabiri tunakiona leo, ndio tunaona kila sehemu vita nini, kuana wana ovyo. Ni yale waliotabiri malaika. Utabiri wao ulikuwa sio kwamba ni si sahihi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema kwamba baadhi yao ndio anakusudia kama wale wanazuoni wa kweli watakuwa na faida zaidi. Ina maana kwamba hao waharibifu watakuwepo, lakini watakuwepo baadhi yao watakuwa ni bora kuliko wengine. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kuwathibitishia ubora wa kiumbe huyu ni elimu na wala si maumbile. Na cha ajabu leo sisi mtu anaangalia maumbile yake, haangalii kwamba nini ile akhlaq au elimu nini, yeye anaangalia maumbile yake, wakati wewe ubora wako unapatikana kulingana na elimu. Kwa sababu hiyo basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Adam akawapa mtihani malaika kuhusiana na elimu, akashindwa. Mtume Adam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha Adam, ambihum biasmaihim, falamma ambahum biasmaihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati au inni a'lamu ma ghaiba as-samawati wal ard. Tayib, Mwenyezi Mungu anasema kwamba mimi najua zaidi kuliko nyinyi, muhimu najua yale ambayo yamefichikana kwenu mwenyewe. Hapa anatuthibitishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Adam alipata ubora kwa malaika kwa sababu ya elimu. Kwa hiyo na wewe kama unataka uwe bora zaidi kuliko wanadamu wenzako, kuliko majini, kuliko malaika, ni lazima uthamini elimu. Usipothamini elimu unakuwa ni mtu wa chini na upo daraja ya chini, tena unakuwa ni chini zaidi kuliko mnyama. Kwa sababu ina maana wewe Mwenyezi Mungu amekupa ya akili. Hii akili haiwezi kufanya kazi bila elimu. Kwa maana elimu ndiyo chombo cha kuongoza akili. Kwa hiyo ukikosa elimu unakuwa sawa na mnyama ambaye unakuwa na silika tu, akili inakuwa haifanyi kazi vizuri. Kwa sababu hiyo basi tunatakiwa tujitahidi kusoma elimu na kuthamini elimu na kuwathamini wasomi ili tuweze kufikia kama walivyofika wenzetu na sisi zaidi, kwa sababu sisi tutapata daraja zaidi. Sisi tuna imani na elimu. Zetu wana elimu tu, lakini wao hawana imani.